Tunaambiwa ni miongoni mwa wasanii matajiri sana Tanzania.
Huu tajiri maana yake nini?
Watu wenye pesa nyingi tuseme.
Hiyo ndo kuseti legacy, hiyo ndo kuseti standard.
Brother, karibu sana kwenye Bongo Project.
Shukran sana.
Hii ni sehemu ambayo unaweza kupata historia ya muziki na wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kwa watu wa nje ambao wanafanya muziki wa Bongofleva pia hii meza inawahusu.
Yes. Yes.
Mimi ni Bavuga JR, fahamu na kufahamika kama AY.
Sawa sawa. Yes.
Watu wengi wanataka kufahamu sana kwa nini uliamua tu kutumia kifupi cha majina yako kamili.
Cha AY. Sikutaka kucomplicate sana mambo, nadhani ndio maana nikaamua tu kuchukua A na Y.
Okay.
Yani Ambwene na Yesaya. Kwa hiyo kwa ni rahisi tu nikisema niweke tu A na Y. Kwa hiyo sikutaka unajua zamani ilikuwaga kuitana unajiita jina fulani la kutisha tisha hivi.
Sasa hilo wazo.
Mazimu, Gangsters with Matatizo, Crazy GK, King Crazy GK, yani mfalme afu mweu, yani umeelewa? Kwa hiyo Crazy Dog si nani, majina yao yalikuwa yani, lakini mimi nikasema ngoja wewe niwe na jina fulani kama la Mchina hivi.
Sawa sawa. Ulizaliwa wapi na ilikuwa lini pengine?
Mimi nimezaliwa Mtwara.
Okay.
Mtwara tarehe 5 mwezi wa 7 1982.
Oh.
Mtwara sehemu hospitali inaitwa Ligula.
Sawa sawa.
Sisi tulikuwa tunakaa sehemu nyingine inaitwa Shangani, kwa hiyo haikuwa mbali sana na pale nadhani kwa kipindi hicho.
Okay. Kwa kipindi hicho haikuwa mbali. Jambo jema. 82 baada ya kuzaliwa pale, elimu pengine ya
Sasa unajua vitu vingine viko tayari hata kwenye ma Wikipedia huko, ukianza kuzunguka hapo itakuwa nani. So nilisoma sehemu nyingi sana.
Tuipate elimu ya mwisho ambayo ipo.
Elimu ya mwisho kuacha shule ya msingi, sekondari na pia chuo nilisoma business administration.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Hongera sana. Fresh, turudi kwenye muziki sasa.
Sasa.
Tuangalie AY ilikuwaje akawa mwanamuziki. Lakini tunaamini kabla ya hapo pengine ulikuwa na ndoto nyingine. Kuna kipi ambacho ulikuwa unakiwaza kabla ya kuingia kwenye muziki hasa?
Of course mimi kabla ya muziki nilikuwa napenda sana football.
Ulikuwa unacheza sana.
Nilikuwa napenda sana football kipindi hicho.
Okay. Ndio.
Hata muziki nilikuwa sina interest nao kabisa yani. Nilikuwa napenda football, napenda table tennis, napenda badminton, napenda snooker, napenda squash, napenda yani michezo michezo tu hii, roller skates, roller blades nini.
Ndio.
Lakini baadaye tu nika switch baada ya kuumia kwenye mpira. Nikaamua ngoja nianze kufanya music. Unaona? Sababu ilikuwa washikaji zangu ambao na roll nao tunacheza nao mpira na wenyewe walikuwa wanapenda penda sana muziki.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hao walionisukuma zaidi, ambao mwisho wa siku mimi ndio nikabakia kwenye muziki, wenyewe wakaendelea na mambo mengine. Yeah, so yeah.
Kwa hiyo kutoka kwenye mpira ukajikita kwenye muziki na muziki ukawa umeweka mafanikio makubwa sana kwako, ambao mpaka leo tunakufahamu Tanzania, Afrika na dunia kama AY.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa sifa kubwa ambayo uko nayo ni pamoja na kufungua milango kwa wasanii wengine.
Sawa sawa.
Na turudi kwenye muziki hapo hapo kwamba unakumbuka ilikuwa ni lini hasa rasmi ulianza kufanya muziki?
Nilianza kufanya music. Siwezi kumbuka lini exactly, lakini unajua kuna aina mbili za uanzaji muziki.
Yes.
Kuna ule kuanza tu kimtaani mtaani ambao let's say 1995, mwaka ya 95 hapo to 96 nilienda boarding school.
Sawa sawa.
So ilikuwa mnaimba imba tu kwenye graduation au kuna sherehe fulani mnaitwa mnaimba, mashindano ya shule, tunaenda tunashindana.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa uzuri kwa tukienda tukishindana, wakati tunasoma Ifunda Iringa, tukishindana labda na Mkwawa, Ruaha, sijui Tosa Maganga, sisi tunakuwaga wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa inatu motivate zaidi. Kwa hiyo hata kama timu ilikuwa inaenda kucheza mpira sehemu ya shule, na sisi tunachukuliwa kama wahamasishaji fulani.
Wahamasishaji. Sasa.
Sasa hiyo ni scene ya kwanza. Scene ya pili ni kwenye upande wa kuanza mziki rasmi, yani kuanza kuweka product sokoni au kwa walaji zaidi ambao ni washabiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 99. 99 hapo ndo tulikuwa tumeanza kufanya, na wakati huo niko mimi, Baf G na Snare. Kwa na kundi letu inaitwa SOG tangu tuko shule ndo tulianza kufanya sasa mziki Na kurekodi kwa Master J wakati ule na kupeleka redioni, ndo hiyo sasa let's say ni mwisho ni mwaka 2000 tuseme, kwa sababu ilikuwa ni mwisho wa 99 to 2000, let's say 2000, yeah.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo rasmi ni mwaka 2000.
Katambulika rasmi. Sawa sawa. Kutokea hapo tukufahamu AY na kibao chako cha kwanza kuachia unakikumbuka?
Yeah, of course, yeah.
Ilikuwa ni S kama AY.
Kama AY lakini kwa sababu kuna kundi na, yani kuna wimbo ambao wa kwanza uliofanya tukasikika redioni, nikajisikia mimi mara kwanza redioni ni wakati tuko kwenye kundi.
Kuna kundi Sawa.
Kwa hiyo inaitwa Kipi Kikusikitishacho na kina Buff G na Snare.
Na kina Buff G.
Lakini baada ya hapo tukawa CBM, tulibadilisha tu jina lakini watu ni wale wale.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu tulishindanishwa, kulikuwa kuna mashindano fulani pale California Dream Upanga, tukawa wa pili, lakini tukapewa record deal na kuwekwa kwenye lebo ya Slim CBM, so tukajiita CBM Crew.
Ndio.
But after that mimi nikaja nikatoka na nikawa sasa solo artist, ndio nikaanza kazi ya kwanza na P-Funk ambayo inaitwa Miratu.
Ni tu ile nilikuwa na okay, ulifanyia ile afu kafanya pia version ya pili na Marehemu Complex.
Yeah. Alafu ndo nikafanya remix ya pili, yeah. Na Complex, yes.
Okay. Okay.
Yeah.
Ulikuwa na washikaji zako wale ambao ulisoma nao pia.
Ndio.
Baadaye tukakusikia umefanya project zako nyingi tu ambazo ziliendelea kufanyika.
Sawa sawa.
Lakini ukaenda kujiunga na ECT.
Tulijiunga wote kwanza.
Ile crew yote ukaibeba.
East Coast Team ilivyoanza, Buff G, mimi nilikuwa nakaa Morogoro.
Ndio.
Buff G alikuwa anakaa Upanga, Snare anakaa Kibaha. So Buff na GK kwa majirani fulani, sio mbali sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ule brotherhood wa mtaani ule ndio ukaanza kati ya Benja na GK, mimi na Snare.
GK. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulivyoanza kutengeneza ile like a brotherhood fulani hivi, ndio baadaye akaja FA, akaja Oteni, lakini Mama Bas pia alikuwepo kipindi kile and Pauline Zong.
Imam. Sawa sawa. Ambao ni
Unaona, yeah. So ndo tulivyotoka, lakini wakati pia tuko kwenye ile kundi as a kundi la East Coast Team, ba hapo sasa mimi nilikuwa tayari nishaanza kufanya kazi zangu mwenyewe, kwa sababu hata collab yangu ya kwanza kuifanya ni kati ya mimi na GK.
Sawa sawa.
Ilikuwa inaitwa Miko Kumi ya Rap.
Sawa sawa.
Yeah.
Kumbuka hiyo ngoma.
Yeah.
Na ulipewa collab ile na GK.
Hiyo ndo ya kwanza, and then baada ya pale, baada ya kusikika ile, yani kwa sababu ukipewa nafasi unanyoosha mguu, ndo wakina Professor J, wakina nani wote ndo wakawa wanataka collab collab. Ilifika time yani karibia nyimbo zote zile cream zote ni kwa lazima mimi niwepo kwenye ngoma.
Unasikika AY.
Yeah.
Hongera sana.
Shukran.
Na mlifanya vizuri sana mkiwa na ECT.
Yes.
Kiasi kwamba na thubutu kusema ni moja kati ya kundi ambalo lilikuwa likiogopwa kwenye muziki, lakini pia ni kundi ambalo lilikuwa likitengeneza nguo na kuuza kwa bei kubwa sana kwa kipindi hicho kuliko kuwa na kundi lolote la muziki, kitu ambacho naweza nikathubutu kusema hata kwa sasa ukijaribu kuzishindanisha hizo level, naweza nikasema ACT kwa bado iko juu kwa crew ya sasa hizi.
Sahihi kabisa. Yeah. Bado ina quality. Very true. Kweli kabisa unachosema.
Lakini ghafla tukasikia ACT imekaa kimya, baadhi ya watu hawapo, ikiwepo AY pia alikaa kimya sana nje na hatuelewi ni nini kilitokea ACT.
Hawapo, yeah. Ni seme nini, ni mpishano wa mitazamo inapishana. The way mnavyozidi kukua ndo the way mitazamo inapishana hapa.
Ndio.
So East Coast bado iko.
Of course.
Ni kuwa watu walitoka tu wengine. Na sio walitoka, ni watu wawili ndo walitoka. Mimi na Mheshimiwa FA.
FA.
Eti Mheshimiwa FA.
Na Mheshimiwa Mwinjuma, lakini tukimwita FA ni huyo.
Mwinjuma. Huyo huyo. Hapa tunaongelea muziki hapa FA. Yeah, so nilitoka alafu na FA akaja akatoka, nadhani ndani ya wiki moja tukawa tumetoka watu wote.
Sawa sawa.
Ni mipishano, ni mitazamo. Kwa hiyo na mimi na FA tukasema as hatuwezi kutengeneza group sisi. Sijui na sisi tukafika mbele mitazamo ikapishana. So I think it's better if tukifanya kitu kama yin yang. Yani unajua kuna giza na mwanga.
Sawa sawa.
Yani mnategemeana. Huyu anajua hichi, huyu anajua hichi, hichi akijui, huyu anajua hichi. Kwa hiyo ndo tukaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo kila mtu akawa anafanya project zake, lakini FA akienda studio tuko wote, na mimi nikienda studio yeye yupo pia.
Sawa sawa.
Ndio maana nadhani tumedumu mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kuna kipindi pia tulisikia kwamba East Coast itarudi na mlikuwa mna picha ilitoka ukiwa na GK na mkasema bana tunarudi soon.
Na tulisharekodi kabisa ngoma.
Mbona hatuzisikii brother?
Sema sasa hiyo ngoma ilikuwa ni ya GK, sababu hata hii leo ni ya GK lakini inawekwa kama ya kundi.
Okay. Sawa.
Yani ama zangu ama zao ni AGK, lakini inawekwa kama ya kundi. Yani kundi kama kundi lilikuwaga lina wimbo. Ndio maana narudia kwamba sisi tulikuwa ni brotherhood zaidi. Na hata tulivyoachana sio kwamba eti watu waligombana wala nini. Kitokea msiba tunakutana, kitokea sherehe yote ambayo inatuhusu wote tunakutana. Ikitokea tu bana tumekumbukana nini tunakutana. Kuchangiana mawazo tunakutana. Kwa hiyo ile bonde haijawahi kuisha.
Sawa sawa.
Kiukweli kabisa ile bonde haijawahi kuisha. Na kingine hapo ni kwamba kazi ipo mpaka leo. Tena tumefanya watu watatu. Yaani kali kweli, lakini hasa mtu wa ruksa ni amiri jeshi. Alafu by the way nikirudi nyuma kwenye swala la nguo.
Yes.
Swala la nguo kiukweli mpaka leo bado honestly naonaga watu wanatoa nguo zao na wanajitahidi, lakini sisi engineer wetu kwenye nguo alikuwa ni Baf G.
Bafji.
Na bado anazifanya hizo nguo sana. Kama umeshaona nani ujamaa, kama umeshaona hata wakina TID wakina nani wanavaa ujamaa, bado huyu ni Baf G pia.
Yes. Ujamaa. Sawa sawa. Bafji.
Yes. Kwa hiyo bado yuko kwenye hiyo sekta na kiukweli tangu zamani mpaka leo ni anajitahidi sana kutengeneza product nzuri zaidi.
Oh. Sawa sawa. Okay. Kwenye kudesign yuko vizuri jamaa.
Kinoma noma neno.
Kutokea ICT ukaanza kufanya projekti zako sasa.
Yes.
Na ukawa unazifanya Na kabla ya ICT kutokea huko wakati mmeanza kurekodi ngoma ya kwanza na kundi, then ukaanza solo, ukaingia kufanya project za makundi, lakini pia ukawa unafanya mwenyewe.
Na sio kutokea ACT, even before. Yeah. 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 Yeah.
Nikiangalia hapa brother, watu wengi sana wameomba waimbie hili. Wengi sana walizungumzia ile ngoma na wakasema kwamba hii ngoma AY pia ni kama vile ameifanya kwa hisia kubwa sana.
Yule.
Yes. Pengine kuna kitu nyuma ya hii ngoma ambayo ni story kubwa sana kwa AY, lakini
Yep, yeah, hii story. Wapi? You know, huwaga na trick moja kwamba natafutaga topic ambayo katika watu 10 9 inawahusu. So sio kwamba ilikuwa inanihusu mimi moja kwa moja. Of course sometimes inaweza kuwa inakuhusu kwa sababu kumtamani mtu au kumpenda mtu na unashindwa kumwambia ipo. Ishamtokea kila mtu na uhakika. Kwa hiyo nikasema hii ngoma nikiweka kwenye meza hii, yani kila mtu itamgusa kwa njia moja ama nyingine.
Okay.
Sasa kama wimbo ule binadamu sio watu, ukiwa na shida si unaona kabisa ni kuna wakati nikipigikaga hivi watu wanaingia mtini.
Na moyo sio dhaifu.
Unaona eh? Kwa hiyo hata kwenye yule ilikuwa hivyo hivyo. Na I think ndio wimbo ambao umeongoza kwa watu kuutumia kufikisha ujumbe wao kwa wenza wao.
Dedication sana
Kuna wengine mpaka wengine wameoana kabisa.
kwa sababu ile ngoma.
Wallahi jamaa anambia wewe huwezi amini, muulize wife huyo hapo. Sasa yani kumbe mimi sasa mwimbaji sijawahi kuutumia.
Sasa ninavyokufahamu brother, ulivyokuwa Masawe hujawahi kuomba mirabaha yako.
Sasa miraba utaiomba vipi?
Oh, umetumia ngoma yangu kudedicate bana, umededicate.
Yaani kama umechukua goma hili. Sasa mraba hapo unaelewa?
Hebu unanifanyaje baba?
Umenielewa?
Achelewi bana AY kuomba hivyo vitu. Yes, kumbuka hii ni Bongo Project, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo tu la bongo_project, halafu na kutupa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki, lakini pia kutuambia basi ni kipi ambacho ungetamani zaidi kuboreshwa ama nini kifanyike, lakini pia ni nani ambaye ungependa kwenye meza ya wiki ijayo adondoke hapa kwetu Bongo Project.
Hamna, hamna.
Lakini mimi ni Bavuga JR AY Tanzania. Ukisearch namna hiyo huko Insta unaweza ukampata bwana brother hapa, na unaweza pia ukashare naye vitu kadha wa kadha. Naamini kwenye kujenga hakuna kitu ambacho kinapungua na ni faida kwetu sote. AY inasadikika kwamba ni miongoni mwa managers au watu wenye hisa pale Wasafi.
Hapana. Sihusiki kwa njia moja ama nyingine.
Na story ambazo ziko mtaani ni pamoja na kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kumfungulia milango Bwana Nasibu kufanya kolabo na wasanii wa Afrika Magharibi hususan Nigeria, ambapo pia inasadikika ama inadaiwa kwamba AY ndio manager wa wasanii wengi wa Afrika Magharibi kwa upande wa Afrika Mashariki.
Okay, labda niweke tu clear kwamba of course yeah, hiyo link ambayo ilitokea kati ya Diamond na Davido, kweli mimi ndio niliplay part yake. Nikisaidiana na Salam pia, kwa sababu Salam alikuwa ndo nimeanza nimemtoa huko kwenye kuuza magari huko kumuingiza huko kwingine. Unaona eh? Yeah, so kweli hiyo kitu tuliifanya na ikafanikiwa.
Yeah.
Na kuhusu pia hata hiyo ya wasanii kutoka Afrika Magharibi wengi huwaga nafanyaga kazi zao hapa kwa ajili ya kazi zao, unaangalia technical rider zao, negotiations, Au tu kuwaleta vibali na kila kitu. Wengi wao, sio kila mmoja.
Sawa sawa.
Na hata watu wa Tanzania, hata wa Kenya, sio Afrika, wa magharibi tu. Hata wa East Africa pia nafanya nao kazi wengi sana.
Sawa.
Wengi, wengi, wengi. And hata wa Tanzania kwenda sehemu za nje wakikuwa wameona kuna sehemu kidogo kuna vitu havieleweki, sometimes waga wanakuja na naweza kufanya nao kazi.
Okay.
Kwa hiyo ni side job nyingine ambayo naifanyaga nao.
Hiyo ni kwa sababu ya kipaji ambacho kiko ndani ya AY au ni ile business administration ambayo
No, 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 hiyo biashara nilifanya kabla sijamaliza, sijaanza hata hiyo nani business administration. But kingine ni kwamba ninachokifanyaga ni kwamba ni pia unajua ni kama unavyosema mtu anafanya kazi ya ualimu afu kapelekwa mbali, yani kama wito kwangu yani.
Sawa sawa.
Sababu napenda kuona tunasogea, yani hata kama mwingine akisogea zaidi yangu, lakini tuifanyikishe hichi kitu kifanikiwe. Ndio kitu ambacho nakifanyaga zaidi.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Umekuwa ukifanya hizo kazi kwa namna moja ama nyingine, ukijaribu pia kupush watu wengine kama Singa Singa.
Yeah, even before, yani wakati naenda mara kwanza hadi kwenda Uganda, kwenda Kenya, watu walikuwa wanaona ni kama jamaa apotezaga muda huyu.
Cheza sana.
Lakini kwa naenda nabeba manyimbo za watu nawapelekea huko, nachukua zao nazileta huku.
Eta.
Nimefanya hivyo sana yani hata kuna wakati ilikuwa nafika time kuna artist wengine wa Kenya nawapelekea nyimbo zao MTV, nawapelekea Channel O.
Nasikia kuwa nabeba sana nyimbo za amani.
No, sio Amani tu, wengi wengi ambao kwa njia moja ama nyingine ni kwamba mimi nilichokuwa nataka ni East Africa na sisi pia
Tufike sasa.
tufike sehemu, yani kwa sababu nilikuwa naona kuna pressure inakuja mbele.
Sawa sawa.
Na hichi kitu nilishakiongea hata kwenye interviews nyingi za zamani, lakini sasa zamani kwa sababu kulikuwa kuna hizi YouTube, lakini kwa nasema bwana, itafika time bana hizi top 10 zetu au hizi shows tutakuwa tunagombaniana na watu wa sehemu zingine. Na ndio kilichotokea sasa hivi.
Sawa sawa. Yes.
Na mtu ambaye labda anaweza kuwa na memory na kitu ambacho nakiongea ni DJ Venture. Kwa naongeaga naye sana hivi vitu. Na yeye pia mwenyewe alikuwa kama anielewi.
Yeah, nakumbuka kama si 2006 media moja Mwanza tulikuwepo pale na nilikuwa bado mdogo sana, kama DJs.
Ndio. Ndio.
Uliwahi kusema hivyo vitu pia kwamba lazima tupigane, tufungue mipaka.
Yeah.
Wenzetu akitoka mmoja anashika watatu panda nao, lakini sisi bado tumelala.
Yeah.
Na si moja kati ya swali na kama si DJ Maris basi ni DJ Simba.
Ndio.
Alikuuliza unafanyaje kuweza kufanikisha hichi ikiwa mziki wetu bado tumeutengeneza kuwa wa ndani. Wewe ulisema kwamba tutafanya kinachowezekana, lakini tunachoamini ni kwamba hatuwezi tukastaki kwenye hii sehemu ambayo ipo, na tumeona hizo juhudi ukizifanya, umezifanya, umekuwa ni unafungua sana mipaka kidunia.
Sahihi kabisa. Na kuna culture moja ambayo hatujaianzisha. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeenda MTV.
Yes.
Nimchukua Marem Gardner, nikamchukua Professor J.
Yeah.
Professor alivyoenda labda Mombasa, alinichukua mimi, alimchukua Chidi Benz. Tulivyorudi baada ya wiki nikaenda mwenyewe, nikaitwa tayari. Kwa hiyo tayari ameshanipa njia.
Ameshakupa njia. Sasa.
Sasa sisi hatuna hiyo culture. Na hiyo culture iko sana kwa watu wa West Africa.
Sasa.
Anaweza akaja hata hiyo time alipokuja David hapa. Ilikuwa 2012 nakumbuka. 12 13.
12.
Lakini David unajua alikuja na nani? Alikuja na Tekno. Tekno alikuwa hamna mtu anamjua.
Kipindi hicho tu alikuwa ana produce that time.
Tulikuwa tunakaa naye.
Afanye hivyo vitu.
Tekno ndo alikuwa anamwandikia jamaa nadhani.
Anamwandikia Davido.
Na wakati wa kina Diamond na David wanarekodi chumba kingine, mimi Tekno na Fid Q, kwa sababu nienda na Fidi, wakawa wanashindana freestyle. Tekno ni rapper mzuri sana.
Sasa.
Alafu akawa anaimba, alafu akawa ana produce. Nikamwambia jamaa unaweza kuja kuwa mkali mno. 2015 Tekno alikuwa sha hit, nimekutana naye Lagos, akawa anawaambia wenzake wewe ni tabiri yako. Kwa hiyo mpaka leo tumekuwa washikaji na hawezi kusahau hicho kitu nilichomwambia.
Sawa sawa. Those. Kwa hiyo unafanya vitu ambavyo ulikuwa unasema vitu ambavyo unaviishi pia wewe mwenyewe.
Yeah. Kwa sababu hata ile before, yani kwa sababu niliongea hivyo vitu nyuma, na uwezo wa zamani ulikuwa uwezo kusafiri na mtu kwenye ndege, unakuwa unaenda kwenye show mwenyewe au watu wawili. Kwa hiyo mwanzo unabidi upeleke kazi zao. Hiyo ya kwanza. Ndivyo tulivyoletaga D'banj hapa au tulivyomleta, walipokuja P Square walikuja na mtu anapiga keyboard.
Sawa sawa.
Keyboardist wao. Unajua baadaye akawa ni nani? Alivyoondoka kaniachia kazi zake. Ni J Martins.
J Martins.
Alipokuja D'banj Alikuja ile kina Iko Chuku. Unaelewa ninachokwambia? Lakini sasa sisi swala letu culture yetu, unajua unaweza kuiga cultures vitu vingine.
Okay.
Unajua kuna vitu vya kuiga na vitu vingine sio vya kuiga.
Sawa sawa.
Hiko ni kitu cha msingi sana kuiga katika industry kwa ajili ya kuikuza zaidi. Kuna vitu vingi watu wanatumia nguvu sana kuiga, lakini kiukweli ni kwamba kuna vitu vya msingi na viona vya kuiga kuliko vitu ambavyo na uhakika tu vinakuja kama trend na kuondoka.
Sawa sawa.
Hii ni kutengeneza legacy, hii ni kutengeneza future ya muziki wetu hapa.
Okay.
Yeah.
Umesema kitu kikubwa sana ambacho kipo kwa wadogo zako wanafanya muziki sasa hivi. Unadhani hii kitu unaiona kwao?
Sasa nimeshaongea, ukielewa sawa, sipoelewa ende sawa. Lakini kiukweli sisi tunaongea.
Of course.
Yeah. Ukiona madini, una dini lako fulani umeona au kuna kitu kizuri umejifunza, unashare na watu, sio?
Okay.
Atakayechukua achukue, ambaye achukue achukue. Lakini kama unaona hata wale waliofanikiwa ndio wanachokifanya, alafu wewe unashikilia vitu ambavyo havina msingi, walai tutakuwa tunaenda huko tunapiga hatua kurudi nyuma badala kwenda mbele.
Sawa sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba unapofanya huu muziki usiufanye kwa ajili ya wewe binafsi, usiwe mbinafsi pia. Fanya kwa ajili ya wewe, alafu fanya kwa ajili ya kizazi kingine cha mbele. Kama jinsi ambavyo sisi kaka zetu walivyotengeneza muziki wakausukuma, ulikuwa unaonekana wa kiuni, na sisi tulivyopokea na watu wengine watapokea, na hao ambao currently wako na wenyewe pia kuna watu watawapokea.
Ndio.
Kwa hiyo je, unapompa mtu kijiti unampa katika mazingira gani?
Sawa sawa.
Kama wewe ulipokea katika mazingira mazuri, inabidi wewe yawe mazuri zaidi. Ndio maana kuna mfano mmoja wanasema babu alikuwa anaenda shule anatembea kilomita 10. Baadaye akawa na mtoto ambaye ni baba yako wewe sasa, akanunua baiskeli akawa anaenda shule kilomita 5
Na kwa baskeli pia, sio kwa kutembea kama baba.
kwa baiskeli. Baba yako alivyotembea na baiskeli naye akanunua gari akakuachia wewe. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaona jinsi kijiti kinavyopeana ni kwa anakurahisishia mazingira.
Sawa sawa.
Ingawa sasa yule ambaye ataanza kwenda na helikopta anaheshimu hiyo legacy ya kuanzia kule.
Sawa sawa.
Yeah, hapo ndo shughuli ilipo.
Elimu kubwa sana umeweza kutupatia. Tumekuwa tukisikia hit nyingi tu akitengeneza AY, ngoma nyingi zikipigwa.
Yeah.
Hivi mpaka sasa una album ngapi?
Album zangu niko na Raha Kamili ilitoka 2003. Kuna Hisia Zangu ilitoka 2005.
Ndio.
Alafu kuna Dio album. Hapo katikati nikawa natoa single tu sababu nilisimama kutoa album.
Sawa sawa.
Kwa hiyo distributors wakasema wanataka kununua album ya mimi na FA. Kwa hiyo ikabidi tuingie tena studio kutengeneza album.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni album ya 3. Na sasa hivi kutokana na hii miundombinu kazi zipo, lakini ndo tunajiorganize tuone kama naweza kutoa kitu kingine.
Okay, mnajiorganize.
Kama naweza mimi. Lakini kuzicombine kazi na kuziweka kama album zipo tayari.
Okay. Nje na muziki sasa hivi brother, tunafanya vitu vingine na mimi ili kuweza kupush maisha.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo vingine vinafanyika kwa AY?
Tunafanya business zingine kama hiyo agency ambayo ina deal na hivyo za ma artist, ina deal na matangazo, ina deal na promotion ya kampuni tofauti tofauti, marketing.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafanya marketing.
Yeah.
Yes, tunaambiwa ni miongoni mwa wasanii matajiri sana Tanzania.
Utajiri maana yake nini?
Watu wenye pesa nyingi tuseme.
Utajiri sio pesa mzee. Mimi naamini utajiri kama alivyosema Bob Marley. Anasema utajiri ni
Ni
the way una create your legacy. Unaona?
Ndio tajiri ambao unauamini.
Kuna watu wengi wameondoka, wameshaondoka, wana hela zao na wamesahaulika. Lakini kuna watu wameondoka wameacha alama ambayo itaishi milele.
Sawa sawa. Hii inatajwa kwamba AY ana pesa fulani hivi nyingi miongoni mwa wasanii wenye pesa.
Kawaida tu, kawaida wala.
Inasemekana ni pamoja na kupata kushinda kesi yenu ambao.
Sasa ile ni ile sasa no, you see kama hiyo sasa. Hiyo ndio kuseti legacy, hiyo ndio kuseti standard ya wasanii. Hata sisi tumekaa ile miaka 7 mpaka tunakuja kushinda ile kesi. Lakini ndani ya miaka 7 watu walikuwa wanakaa kama watuoni. Kumbe wanafuatilia. Hakuna media iliyotusupport.
Alikuwa anazungumzia.
Hakuna artist alikuwa anatusupport. Hakuna artist alikuwa anakuja hata mahakamani kutusupport. Lakini mwisho wa siku ile kitu ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote kuseti standard. Ndio maana siku hizi unakuta kampuni zinakuwa na zenyewe zinaheshimu wa artist.
Mwanzo ulikuwa heshimiki, watu walikuwa wanadhulumiwa dhulumiwa tu ovyo. Sasa je, nani amfunge nani paka kengele?
Paka kengele.
Inabidi atokee mtu mmoja mbishi mbishi ndo aweze kupambana.
Penye majivu ilikuwa ni wewe na FA, mkakubali kwamba sisi tunajitoa muhanga kwenye hii kitu.
Yes. Yeah, kwa sababu yani ndo nachorudia ni kwamba ukiwa mbinafsi utakuwa mbinafsi tu, lakini kiukweli ni kwamba set standard. Hiyo tumeset standard kwenye upande wa kisheria zaidi. Yeah.
Inasema kwamba ile kesi ilifikia kipindi ikawanyima deals nyingi tu pia.
Ndio kuset standard kuna risk. Kuna nyuma hata shows. Majina yetu yanapelekwa yanakatwa.
Ah, huyu mtoe, huyu mtoe.
Au mtoe bana, hao tuna shida nao. Sawa? Lakini sikusema sisi tunataka kuset standard. Na kuna watu wengine hawawezi kukiona sasa hivi, watakuja kuona baadaye the way ambavyo inaweza kuwafaa watu wengi. Na watu wengi mmeanza kuona kuna stories nyingi, mtu huyu kafanywa hivi, huyu kafanya hivi, wengine wanaamua kusettle faster faster. Ni kwa sababu tayari kuna wanaitaga nini? You see the way hata tulivyokuwa tunaanza sisi muziki, wazazi wetu walikuwa wana
Kwa sasa uhuni hichi kipo hivyo.
huu ni huu nini, ni kwa sababu gani? Kulikuwa kuna mtu alitengeneza reference.
Mtu ambaye alitengeneza kitu kikaonekana kina reference nzuri kwamba jambo.
Reference nzuri. Lakini sasa hivi wazazi ndio wanatuletea watoto wao, msaidie mwanangu, msaidie mwanangu, unaelewa? Ni kwa sababu kuna reference. Kwa hiyo hata hii nayo pia ni kwamba nyuma kulikuwa kuna reference, ndio maana watu walikuwa tunachukulia na poa poa sana.
Poa poa. Unadhani ni kwa mpaka AY kufika hapa kuna watu ambao shukrani zako zinaelekezwa kwao toka unaanza muziki wako, walikubali kuanguka na wewe?
Na wako wengi, yani kiasi kwamba hata kusema wa mention hapa unaweza ukamsahau mtu mmoja wa muhimu sana afu kaharibu kabisa kila kitu. Sema wako wengi sana.
AY ananisahau mimi, anakupa tukio ambalo
Hiyo ya hapo unaweza kukuta ndo la muhimu kweli. Unaona?
kwamba hata wewe mwenyewe lile una appreciate kwa, lakini ni katika kupitiwa.
Una appreciate unasema bana da. Lakini huaga na appreciate kwa kila mmoja ambaye ameweza kuplay part katika maisha yangu na katika kila kitu. Kwa sababu nimepita kwenye vitu kwa watu wengi sana. Mpaka unajua unapita kwa kuna mwingine hata anakusaidia kidogo lakini kinakusukuma mbali zaidi.
Kina umuhimu mkubwa sana.
Kwa hiyo na ni sehemu tofauti. Kwa sababu unaweza kusema Bongo ukamsahau wa Kenya, ukitaja Mkenya ukamsahau sio wapi. Kwa hiyo ni kweli ni kwamba watu wa karibu, media, washabiki, makampuni, manani wengine, watu wako wa kila aina, madaktari, walimu, unajua hata lecturers waliokufundisha au nani, yani vitu viko vingi sana ambavyo vina
Ndio. Ambavyo vimechangia kufika hapo.
yeah.
Safi sana. Ukiwa ni msanii wa muda mrefu kwenye game, nadhani vitu vingi umepitia. Pengine kwa zama hizo zilizokuwepo wakati unaanza muziki, kiteknolojia hatukuwa juu sana, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vikifanyika na wasanii wengi walikuwa wakilalamikia swala la kudhulumiwa na mapromota. Kwa upande wako ishawahi kukukuta dhama kama hiyo?
Of course. Kudhulumiwa lazima. Hata kudhulumiwa ndo akili inakaa sawa. Hapo unaweza kupigwa leo ukasema bana mimi sipigwi tena, alafu ukashangaa anakuja mtu yuko yani da bana sasa sikiliza, unajua nini?
Ewa.
Yaani wewe chukua ndege yani ukitua tu mimi namaliza, baada hapo simu zinazima. Kwa hiyo hiyo ipo na ni changamoto kwenye business. Na sio kwenye business yetu ya muziki tu, watu wanapigwa sana sehemu tofauti tofauti.
Sasa.
Yeah, so kudhulumiwa kupo na kuna kufanya unakuwa aware zaidi, yani unakuwa very sensitive na vitu vyako. You know, yeah.
Sasa nadhani ni tukio gani baya ambalo liliwahi kutokea kwenye muziki ambalo kwako kulisahau huwa ni nadra sana?
Tukio baya. Okay. Kama kuna moja nilikuwa nimeenda Mwanza 2003 nadhani. Kwa hiyo sasa anaimba, sijui alikuwa anaimba Solo Thing
Ulamaa.
au Slim Sal. No, not Slim Sal. K Sal.
Okay, sawa.
Kati ya hao wawili So before sijaimba nikapokea simu naambiwa mzee kafariki.
Okay. Oh.
Na ndo anashuka hivi.
Kwa upande pale stage.
Ikabidi mimi niende tu.
Hapo unapanda na mawazo kwamba mzee ndo kashavuta hiyo.
Nikaenda nikakamua nikamaliza, ndo nikarudi nikamwambia jamani mshua kavuta, ndo Kimbizwa airport nikaondoka.
Furahi sana.
Labda hiyo ndo shukrani. Ndo hiyo hiyo nadhani naweza kuwa nasema nawe pia ilinitokea kwenye kipindi cha kazi.
Na tukio zuri kuliko yote kwenye muziki.
Na ndio maana siku hizi ni kwamba ikifika hata 30 minutes before sishikagi simu.
Oh.
Yaani sio kwa sababu ya stori za kifo tu. Mtu mwingine anaweza kukutoa kwenye mood.
Sawa sawa. Natokea.
Kuna watu wengine unakuta yani ni kipindi cha show, lakini baadaye wakuache wewe uwe urelax na uweze kufocus, ndo kwanza simu.
Concentrate na hiyo kitu.
Sasa complimentary inakuwaje? Ah, we mzee.
Kwani imetokea juzi pale Masaki hiyo?
Zipo kila show. Lakini yani kiukweli kwamba unajua ni sawa sawa na nini? Yani unajua before, unajua mziki tunavyofanya unaenda na mood pia.
Sawa sawa.
Unaenda na mood sana sana sana. Ndio maana hata unavyosema wimbo uliandika kwa hisia, hizo zote ni mood ambazo ulizokuwa nazo.
Moods ambazo ulikuwa nazo.
Sasa ni sawa sawa na kwa mfano mwanariadha umekimbia sijui kilomita 21. Yaani unapomaliza unakutana na washikaji zako pale, baadaye wakuache upumzike. Ndio bana Isai bana umeua.
Unaanza tena, ulitisha noma, umeshikwa huku, umevutwa.
Na no, yeah, sasa ndio hata unapomaliza kupiga show pia unamwacha mtu hata 20 minutes kidogo aweze kurelax kwanza.
Relax pale, katumia energy ya kutosha.
Umetumia energy, mtu umetoka umeimba nyimbo 28, 30. Hiyo kichwa mzee wangu, unajua kichwa nayo iko kama kompyuta, yaani ina kukumbuka kila kitu kuanzia umekiandika mwaka 2000 mpaka leo, sio mchezo.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo yani ndio maana sometimes huwaga na nusu saa kabla na cut it off kabisa.
Ushiki simu. Hongera sana pia, hata kwenye show zako nimekuwa nikihudhuria mara kadhaa. Kuna vitu vya kujifunza hususan kwa kizazi chetu sisi, vijana wa sasa ambao wanafanya muziki.
Ndio.
Vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwako na kutoka kwa wakongwe wengine ambao walikuwa wakifanya huu muziki.
Sawa sawa.
Kama AY ameweza kupiga stage live pale, ngoma zinasikika, hichi kinasikika, kinasikika. Why sisi tunashindwa sasa hivi na show zetu zimekuwa zile za enzi hizo za playback, unaingia juu.
Na mikono juu, kushoto kulia.
Yes. Show ya mwisho nimeingia pale warehouse pale na umefanya vitu vikubwa sana.
Yeah. Ndio ndio.
Hata watu pia hawakutegemea kwamba ni AY huyu ambaye tunamfahamu atafanya hivi vitu. Maybe walimisi sana kukusikia stage na vitu kama hivyo.
Amna, mimi mzee wa kazi. Okay, nilipa tu ndio utaona shughuli inavyofanyika. Yaani ni kwa sababu energy iko pale pale, ideas ziko vile, yani ideas zinazo kali zaidi. You know, na pia ngoja nikwambie ni kitu.
Kwa time twist pia sasa hivi.
Unajua hata hizo show zetu watu wanatokaga nyumbani, wanaenda backstage, wanaimba, wanapiga picha backstage, wanaondoka. Sisi tulikulia kwenye mazingira ambayo ni ya kufanya hadi sound check.
Sawa sawa.
Sasa mimi kuacha sound check, mimi nilikuwa nafanya rehearsal 2 weeks before. 2 weeks before maana yake hata masinema upigi.
Sawa sawa.
Una focus, una rehearsal kama team, mnaangalia kitu gani cha kuingiza, kitu gani cha kutoa. Kiukweli baada ya hapo lazima show iwe nzuri tu. Yaani lazima show iwe nzuri. Yaani hapo utashinda wewe mwenyewe.
Hongera sana.
Kwa mfano nijifunza yani kwamba nguvu ya rehearsal na nguvu ya kuconcentrate kama timu yote na kuangalia kazi mnayokuwa kuifanya.
Ndio.
Niliona pia wakati nimeenda kuperform mara mbili kwenye Big Brother ya South Africa.
Sawa sawa.
Si, ni TV show. Wanaimba mwanzo, wanafanya yale mambo yao, wanawatoa wale watu sijui wanaotolewa siku hiyo, alafu una perform tena mwisho.
Watu wanarudi tena.
Kwani nyimbo?
Pili.
Unajua rehearsal yako na rehearsal yote, hata hiyo kila kitu kinachofanyika pale, kasoro wale wanaotolewa, kila kitu mnaweza kufanya hata mara 12. Kwamba ukiingia utakanyaga ngazi hii, utasimama hapa.
Okay.
Mwisho wa show utasimama hapa. Wanakuwekea hadi alama kadoti labda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwa sababu utakaposimama hapa kuna kamera itakuwa hapa. Kwa hiyo the way unavyo rehearsal, ukikosea mnaanza upya. Kwa hiyo ni the way unavyotembea ndio unavyosema tembea uyaone. Kwa hiyo unachukua yale unayaleta hapa at least na watu pia wayaone jinsi ambavyo yeah.
Unafanyia kazi.
Kwa hiyo unaweza kukuta mnafanya rehearsal kama mara 12 inachosha, lakini ile sasa ya 13 ya kwenye ile yenyewe live kwenye TV inakuwa kazi moja rahisi sana kwa sababu tumeshafanya.
Na tunaona tu ni rahisi kwa sababu tunakuona mara moja alafu unatoka.
Wewe unaona mara moja, mimi mwenyewe kwa sababu inakuwa rahisi kwangu kwa sababu nimeshairudia, nimeirudia na kuirudia.
Jambo jema sana. So kuna jamaa anauliza kwamba Ni kwa nini hukuwashika mkono washikaji zako pia kuweza kutumua kwenye muziki kama Buff G, Snare na hata King Crazy pia?
Nimewashika. Nimewashika. Kila mtu amemsaidia mwenzake. Kila mtu amemsaidia mwenzake. Kwa mfano hata Snare nilikuwa nasafiri naye hadi nje ya nchi. Kwenye show zangu zingine unaenda naye, naye pia atengeneza connection zake. Na tunarekodi. Hata mwaka jana tumetoa nyimbo pamoja inaitwa Kipofu. Na kiukweli yani mashavu yako. Yani sasa mashavu yalivyo ni kwamba unapompa mtu kitu pia baada ya hapo yeye sasa inabidi aki elevate zaidi iende juu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo lakini hata mimi mwenyewe kuna kazi mtu akinipatia na mimi najiongeza na natembea naye.
Nafanya zaidi.
Yeah.
Okay. Egno Ndunguru, huyu ni mfuatiliaji wetu.
Ndio.
Yeye anasema angependa kufahamu kwa kifupi tu idea ya mademu watafutaji.
Mademu watafutaji. Mademu watafutaji bwana. Master J nakumbuka alinipigiaga simu akaniambia bana uko home, akaja nyumbani yeye na Steve B. Akasema ngoja tukupigie hii beat hautaikataa. Akasema ninyi mnanipigia beat yani mnajuaje mimi sitaikataa? Akasema ngoja tukupigie, akapiga hiyo beat, ndio hiyo ya mademu watafutaji. Idea yao ilikuwa ni pamoja kwenye game.
Sawa sawa.
Ilikuwa kuna nani yao inaitwa Pamoja Kwenye Game. So Pamoja Kwenye Game ilikuwa ni kuna kushirikiana. Yaani lazima umshirikishe mwenzako. Sasa wakati ule Tidi alikuwa yuko juu juu sana.
Tidi Mnyama.
Kwa hiyo Tidi akarukaruka. Kwa hiyo nikamchukua Stanboy. Na kumchukua Stanboy kwa sababu alikuwa mpya mpya kidogo kwenye industry. Ikabidi yeye nikasema wewe utaimba bridge tu. Kwa hiyo kuanzia kurap na chorus kila kitu nilimba mwenyewe. Kwa hiyo yule nikamweka pale.
Sawa sawa.
Na topic niliamua kuja na topic ile kwa sababu kulikuwa hakuna topic ya kuongelea upambanaji wa wanawake kwa ile deep down kabisa. Ndio maana nikaamua kufanya Mademu Watafutaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa kujiongeza.
Shukrani.
Samiri Mswahili anasema hongera sana brother kwa kufungua njia kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata Bongo Movie.
Ndio.
Umekuwa ukifanya vizuri japokuwa kwa sasa hatukuoni tena kwenye Bongo Movie. Anachopenda kuuliza ni kwamba ile movie ambayo umepiga US na yule mtumbadi inatoka lini?
US bana wana complications zao, lakini wakishamalizana nao wenyewe kwa wenyewe huko ndio itaweza kutoka. Lakini nilifanya Las Vegas wakati ule kipindi cha corona kile, kama unakumbuka.
Sawa sawa.
Na kile kipindi pia kilikuwa kidogo kina mambo mambo mengi.
Mushkeli mushkeli.
Kwa hiyo na naamini baada ya pale, unajua nilitwaga hata movie nyingine Bangladesh huko, lakini ni wa Marekani. Lakini sikuweza kwenda.
Sawa sawa.
Ila kwa kupitia ile inaweza kunitengenezea profile zingine zaidi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nasubiria kama yeye anavyosubiria, ikitoka tu we good to go. Yeah. Na kiukweli tume movie na watu wakubwa, mtu Superman yuko pale, nani Richard Grieco yuko pale, yule jamaa Expendables yuko pale, watu kama sita wakubwa.
Master. Okay. Jackson.
Yeah. Na mazingira ya movie ilikuwa tunakaa wakiwa ile lunch tunakaa wote usiku.
Umeperform. Sawa sawa.
Yule Richard sasa ndo kabisa huyo ndo ananichukua tunaenda out kabisa. Yaani tumekuwa hadi washikaji kabisa.
Turudi hapo kwenye movie brother. Ulifanya movie moja nadhani kwa hapa nyumbani, Girlfriend, then lakini ilifanya vizuri sana mpaka leo hii, yani watu huwa wanaicheck ile movie na kusema imefanyika kwa kiwango kikubwa sana kwenye movies za hapa nyumbani.
Girlfriend. Yeah. Ndo ambayo ilifungua sana sana. Sahihi kabisa.
Lakini ukapotezea kabisa hiyo issue ya movie kwa hapa home.
Movie bana. Mimi hata ambao nilisoma nao wananijuaga. Nilikuwa nafanya drama zamani. Kwa hiyo mimi najua kuact kabisa, serious.
Okay.
Najua kuact kabisa. Na kiukweli kwa mazingira yale na time ambayo unaitumia na kitu na unavyolipwa, sasa ngoja kwanza hii industry ikue kwanza ndo ataniona. Sasa hivi ngoja niache kidogo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Pengine tutegemee huko baadaye unavyosema ikue, utakuja na
Inavyozidi kukua labda na kwa sababu movie inahitaji time pia.
sasa.
Na kama inahitaji time inabidi na mzigo nao uwepo.
Sasa mzigo ukiwepo basi na sisi ndo tunaweza tukafanya.
Huu mchongo umepata vipi brother?
Upi?
Kufanya na hawa jamaa wakubwa namna hiyo.
Hawa jamaa?
Ilikuwaje hizo deal ukazipata?
Hawa jamaa bwana. Unajua mimi na manager wangu ambaye nimefanya naye kazi tangu 2003.
Okay.
Ni Marekani Mganda. Kwa hiyo yuko kwenye tasnia, alikuwa ni radio presenter, alafu baadaye akaingia kwenye nini? Kwenye mambo ya movies, ndio anafanya mpaka sasa hivi.
Sasa.
Na yeye ndio aliniita, akasema ngoja nikuchomeke kwenye hii moja tuone inaendaje. So mimi nilivyoenda pale nikajua tu mimi sinaenda nakaa tu. Yaani labda ile bar, unajua ile kwa sababu set yenyewe ilikuwa kama ni ya bar fulani. Kwa hiyo nikajua labda itakuwa wale extra. Unajua wale wanakaaga mnaongeongea wakati movie huko watu wanaendelea kwa wapi.
Inaendelea.
Sasa kumbe kwenye script kuna sehemu wanaongelea Zanzibar. Jamaa akasema huyu mwenyewe si wa Tanzania ndo Zanzibar huko kwa hapo ndo nikapita zaidi sasa.
Wow.
Kwa sababu kwenye movie unajua ukishaweza kuongea ukawa kwenye script yao, maana yake na wewe pia unalipwa na kwa mazuri.
Yes. Nalipwa fresh.
Yeah.
Kwa kokota kule miamala yako katulia fresh.
Ndio mpaka ikitoka sasa.
Okay.
Yeah.
Mkataba uko hivyo.
Yes, of course.
Sasa lakini bado pia una mpango wa kufanya movie nyingine kwa kule kusaka biz.
Yeah, of course hata director mwenyewe alinifurahia sana. Yeah.
Humo ndani kuna umevaa karakta gani?
Sasa hapo ndio itakuwa tutaanza kuifungua hata yenyewe ilivyo. Sema tu yani kwa kugusa tu kwamba Tobo Kali ilikuwa 10 sehemu wanaongelea Zanzibar, ndio hapo ndio nilipopita nayo.
Hapo ndio umepita nayo.
Yeah.
Hongera pia kwa sababu mimi naweza nikasema umekuwa ni msanii wa kwanza pengine wa Tanzania kufanya movie na watu wakubwa.
Yeah, of course.
Huo ni ukweli ambao uko wazi pia, hatuwezi tukapinga.
Ni kweli kabisa.
Na imekuwa ni jambo zuri kwa sababu ni muigizaji mkongwe pia, kwa sababu kama unaicheki Girlfriend ilipotoka,
So kwenye movies hata kuimba na hao wa Marekani wenyewe ndio tumeanza hivyo hivyo.
umeanza wewe
East Africa, I think kwa vizazi vyetu ni wakati ule nilitoa mimi na Sean Kingston, no, mimi na Romeo, alafu P Square akatoa na TI baadaye kidogo.
Romeo.
Sasa hivi imekuwa ni kitu common tayari. Mwanzo kulikuwa kitu kigeni, watu hawaelewi elewi, lakini sasa hivi kimekuwa kitu common kabisa.
Sanjista. Vipi bado unamsimamia Singa Singa?
Hapana, hapana. Ila na tunasaidiana.
Okay. Sha pia alikuwa chini yako kuna kipindi fulani.
Sha alikuwa, nilikuwa na Sha, nilikuwa na Stereo, nilikuwa na MC Pwa, nilikuwa na Ommy Dimpoz,
Okay.
na kuna wengine ambao ni kama subcontract fulani tu ambao ni wengi wakubwa wengi tu.
Vipi kuna yeyote ambaye uko naye mpaka sasa hivi?
Hapana.
Na story kwamba
Sasa hivi ni kama wakiwa na endorsement zao nataka ni negotiate na kufanya negotiation ndo naingia hapo katikati, kwa sababu unajua kuna wasanii ambao ni wakubwa lakini kwenye huu upande mwingine wa kunegotiate au nini wanakuwa
kila mmoja anapewa chake bro.
hawajui. Na mtu mwingine akiletewa contract yeye anaangalia numbers na lini contract inaisha. Unaona, kumbe kuna vifungu unaweza kuwa umebanwa pale katikati.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, hongera. Kuna story kwamba Rich Mavoko ilikuwa umsimamie ufanya naye kazi wewe, lakini huku na kule ikabidi aende kwa Salamu na chini.
Na Rich. Mimi ndio nilitoa idea. Nakumbuka ilikuwa mimi na Adam Chomvu.
Okay.
Adam Chomvu akasema Rich Mavoko ana potential na nini. Kwa hiyo nilivyoongea naye tukamshirikisha na mama yake nadhani. Sababu nakumbuka kabisa tuliongea nikiwa hapo nyumbani.
Mama yake na Rich.
And then baada ya hapo nikaongea na Diamond mwenyewe. Na yeye akasema kama wewe umeridhia mimi namchukua. So baada ya pale sasa wakawa wanaendelea wao wenyewe.
Sasa. Wow. Okay.
Kwa ndio maana kulikuwa kuna, uliona hata kuna kazi ya Rich Mavoko na Stereo. Sababu wote ni kama watu wangu yani wote.
Walikuwa ni ndugu wa AY.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo kilichotokea huko vingine vilivyotokea ilikuwa mimi sina, as long as nilikuwa nia ni ya kusema huyu ana potential na anatakiwa afike mbali zaidi hapa alipo.
Nje ya wewe.
Na bado Rich Mavoko ni mkali mno, nimesikiza project zake noma kabisa.
Sawa.
Mkali mno. Mkali mno.
Unadhani kwa nini hatusogei mbali?
Na ameinspire watu wengi sana ambao nyinyi mnawajua ila hawawezi kusema.
Kubwa sana.
Ila watu wengi sana yani kwenye style ya uimbaji, uandishi, wengi wao sana wame bite bite kutoka kwa jamaa.
Kwa Mavoko.
Yeah.
Safi. AY yuko Tanzania, lakini tunaambiwa familia yake iko nje ya nchi. Kwa sasa hivi tuna watoto wangapi sasa hivi kule mjini?
Moja tu kama wa chini.
Mmoja.
Umeona?
Ulijitunza sana brother, hukutaka kuchezewa ule ujana wako.
Mimi waga nasema, nilisema kabisa ikifika miaka fulani nitaoa, nikishaoa napata mtoto, sitaki kupata mtoto nje ya ndoa, na ilifanyika hivyo hivyo.
Ilifanyika hivyo. Kuna tetesi kwamba sasa hivi maelewano sio mazuri kati ya wewe na shemeji.
Na nani?
Na shemeji.
Kufanya nini?
Sio maelewano mazuri kwa sababu AY pia sitaki kuziona hizo message.
Nikuonyeshe message zake. Kwa hiyo sasa swala la family kidogo, huoni siku siweki picha hata ya mtoto nini, yani nimeamua kuweka vitu.
Lakini nijibu. Yes.
Wewe ushamwona dada yake Jay-Z?
Hapana.
You know why? Privacy light inawekwa huku.
Maisha ya
Yaani mtu mimi kunapenda vitu privacy na viweka huku, public na viweka huku.
Sawa sawa.
Wengine wameamua kuvichanganya vyote, wengine hatupendi kuvichanganya vyote.
Pamoja.
You know, kwa hiyo ndo vitu viko hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumeanza zamani kidogo na tuzo zetu za hapa nyumbani za Kili Music Awards. Baadaye zikapotea, zikarudi tena. Zimekuwa zina malalamiko mengi sana kwa wasanii toka zinaanza. AY una tuzo ngapi kwanza za ndani ya nchi?
Ndani sina haraka haraka, lakini toto ni 32, 30 to 32.
Okay. Ndani ya nchi kidogo inakuchanganya kuzihesabu, lakini unajua kwa ujumla wake.
Na nje ya nchi. Yani mimi ndani ya nchi nimeanza kupata tuzo za Kili mwaka 2007 man. Yaani zile yule machoni kama watu ni raha tu. Oh, angalia hizo mashine nazokutajia. Zote hazikuwahi kuwa nominated.
Okay.
Ndo style kama hizo za zengwe zengwe nini. Na mimi nilianza kuwa nominated nje ya nchi by the way.
Wewe
Mimi nimeanza kuwa nominated Kora. Kora maana yake ndio ilikuwa ni tuzo kubwa kuliko hata MTV, kwa hata haijaanza.
Ilikuwa sio chochote.
Kora ndo kila mtu alikuwa na ndoto ya kwenda kwenye Kora. Yaani in short ni kama nimetoka mchangani mpaka Barcelona. Kikosi cha kwanza. Kwa sababu sikuenda kwenye tuzo tu, nilienda nikaperform pamoja na wasanii wakubwa kama kina Missy Elliott, kina Shaggy, Werrason, nani. Kwa hiyo sasa baada ya pale ndo huku watu, he, huyu jamaa vipi rafiki yangu?
Dunia ikakuona pale.
Yaani tuko naye ndani alafu nje ndo namuona. Unaona?
Okay,
Hata nakumbuka kuna gazeti moja la Uganda liandika msanii wa Uganda AY achaguliwa kwa haki ya Mungu. Sema tunajua wanakorofisha tu.
ulivyoiona ile title
Ni chakaga sana haki ya Mungu. Anasema wanakorofisha, si kama sasa hivi unavyoona Twitter watu wana mtu labda wa Kenya kashinda mwanariadha, utasikia huyu Mtanzania mwenzetu, anaanza kuliamsha huko.
umesha
Yeah.
Oba sana. Tuzungumzie tuzo za hapa nyumbani. Zimekuwa zinalalamikiwa sana. Wewe ukiwa ni msanii ambaye umeshapata zile tuzo, lakini pia ni msanii ambaye hata sasa tunaweza tukasema AY kaa hapa uwe kama jaji. Kuna vitu ambavyo unaviona kwenye muziki wetu pia ambavyo wewe katika nafasi yako usanii vile ambavyo vilikuwa vikikuumiza ama vilikuwa vikikugusa ukitamani virekebishwe ili mambo yaende sawa kwa wadogo zako na wewe, kwa sababu mpaka sasa hivi unafanya ngoma, kesho kutwa utamsikia AY yupo amekuwa mmoja kati ya washindani ya tuzo fulani za Kili na kuendelea. Unadhani nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye hizi tuzo ili
Vitu viko vingi vya kurekebisha, lakini siwezi kuviweka sasa hivi kwa sababu mimi siko kwenye kamati ya huko. Kwa nataka kuona hii kamati ya sasa hivi wanaifanya katika njia gani, ila labda kimoja kikubwa kubwa sana ambacho naweza kukisema ni time management.
Ndio. Sawa sawa.
Kwenye kushindana nani kashinda huyu, huyu kaonewa, hizo zipo worldwide.
Sawa sawa.
Worldwide iko hiyo. Lakini kwenye swala la time management, inapofika tuzo ya msanii bora wa mwaka, unampa msanii bora wa mwaka saa 10. Sio sawa.
Saa 10.
Saa 10 alfajiri. Mimi it makes sense.
Watu tushachoka sasa.
Ngoja nikwambie, nilienda tuzo za Trace Awards mwaka jana mwezi wa 10, niliangalia walivyoanza tu pap, nikaangalia time. Nakumbuka ilikuwa ni saa 2 ya usiku. Saa 5 imeisha. Hiyo mixer kutoa tuzo, mixer kuperform, kaja Davido, kaja kina Diamond, amekuja wakina nani, changanya kila kitu.
Kila kitu.
3 hours goma imeisha. Why sisi tuzo inaanza saa 2 ya usiku inaisha saa 10?
Tuna cha kujifunza.
Ndio maana tuzo zinakuwaga na after party. Unaona BET, ile BET inaanzaga saa 9 saa 10 ya jioni. Saa 2 ishaisha. Ndio watu wanakuwa huyu ana after party kule, sijui Ludacris ana after party wapi, na wanaingiza vipato vyao vingine kwa wale wanaoweza kucelebrate walioshinda na kila kitu.
Sawa.
3 hours inatosha sana kufanya nani.
Sawa sawa.
Hata kwenye kurusha kwenye TV ni 3 hours tu. Yaani why inakuwa kuna 6 hours? Yani hata cricket yenyewe ionyeshagi. So yani kwa ushauri wangu ni kwenye time management. Time management up.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kwa mchango wako huo. Sisi ni vijana ambao tunakuwa na tunakuangalia we kama icon ya Bongo Flava. Tuna ya kujifunza mengi kutoka kwako. Lakini kupitia Bongo Project tunaomba usaidie kuwaasa wadogo zako. Nini kiweze kufanyika ili kuweza kumaintain game ya Bongo Flava. Wawache legacy ambazo hata wewe pia umeziacha na wao wataacha zao kwa namna yao. Lakini nini ambacho wanapaswa kukifanya kwenye huu muziki ili waendelee kuwa hivyo na heshima iwepo kama ambavyo wewe sasa hivi unaheshimika?
Ni semaje? Sasa nimeshaongeongea vitu vingine, lakini nachoamini kingine ni kwamba unaweza kufanya huwezi kufanya moja kwa moja kama mimi nilivyofanya, kwa sababu ni vipindi vinapishana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Technology inabadilika, kila kitu kinaenda kinabadilika. Lakini kuna uwezo wa kufanya kitu kikaishi miaka mingi. The way ambavyo unaweza kutoa ngoma inaweza kukaa miaka muda mrefu zaidi, na kuna mwingine anaweza kufanya ngoma inabidi atoe ngoma karibia kila baada ya miezi miwili ili aweze kuwepo pale kwenye cycle, unajua eh?
Sawa sawa. Kuendelea kuwepo.
Kwa hiyo mtu unaweza kufanya kwa njia ambayo wewe unaiamini, lakini la msingi ni kwamba lazima uwe na akili sana ya kujifunza na kugundua kupitia kwa watu ambao wamekutangulia. Na ninaposema kwenye kutangulia ni kuwa sio kwamba ni mtu wa zamani tu, lakini unaweza kujifunza kwenye kipindi chako na kizazi chako hicho hicho, lakini kwa nchi ambazo wako mbele kidogo, wamesogea, wanafanyaje.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Na la msingi kuliko yote pia ni suala la connection. Ni muhimu sana kufanya connection sana sana.
Jambo la heri sana. AY, sasa hivi tumebadilishiwa sana mziki wetu. Ukisikiliza Bongo Flava ile ambayo mmetutengenezea na hii ambayo ipo sasa hivi, kuna vitu vimeongezeka. Aidha sasa tuseme ni ubunifu, uboreshaji au ni kutoka, kwa sababu sasa hivi tunasikia midundo tofauti tofauti. Na wengi tumejikita kwenye piano hizo, mapiano, mapiano.
Ndio hicho unaona nilichokuwa nimetoka kuongea ni kwamba wewe angalia, angalia wengine wanafanya nini bwana.
Ndo. Sawa sawa.
Mbona Wasauzi hawaimbi kama wa Nigeria?
Ona Nigeria waimbi kama wa South.
Wanakuja wa Nigeria unajua ni culture vultures. Ni wale watu ambao akiona hichi kitu kinataka kutuzidi wanakigusa kidogo alafu wanaingia, wanaendelea, wanabakia kwenye mstari wao.
Alafu wanaondoka. Sawa sawa.
Lakini sisi tuko kidogo tuna mama kila mara. Kwa hiyo inakuwa maana yake ni kwamba hatujiamini na tunachokifanya. Mbona unaweza kujiamini kwa sababu kama piano yenyewe imeanza wakati wa corona, mwaka ni miaka 3.
Juzi tu hapa nyuma.
Yaani huu ni kama mwaka wa 4, lakini cheki jinsi ambavyo wameshikilia kitu chao, ni kitu kipya, wakaamua kukifanyia kazi na kimezidi, kimetoboa mbele zaidi.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba jiamini unachokifanya. Sijui, sina uhakika sana, lakini sijasikia piano kutoka Uganda au Rwanda au Kongo, ambao ndo uti wa mgongo wa muziki wa Afrika, Kongo.
Kongo.
Yaani hata wa Nigeria wenyewe wanavyoangalia kina Awilo na wanavyofanya remix zao zile na nini, wanaowataja taja.
Sawa sawa.
Kwa sababu jamaa wanajiamini wanachokifanya.
Sawa sawa.
Ukiamini unachokifanya na uhakika kuna siku tu itafika utasema yes, I think hii hapa ni kitu.
Na deserve kuwa.
Lakini wewe ukikaa jirani yako akivaa t-shirt nyekundu na wewe umetoka na njano unarudi ndani unaenda kuvaa nyekundu, afu ya kwako inakuwa imepauka kidogo, haiko sawa na yule, haiko sawa na ile nyingine, kwa hiyo inakuwa kidogo tafrani kidogo.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo I don't know ni swala la muda au ni nini, lakini I think ni kujifunza jinsi ambavyo watu wengine wanavyorun issue zao.
Sawa.
Sometimes unaweza kudandia kitu lakini kikawa ndio unaweza kukipigia hela na nini, lakini je, kwa upande wako wewe kinakusogeza?
Sawa.
Umeelewa eh? Na ndio maana unakuta Hata sasa hivi nimeona BET jana imetoka majina ya Nigeria na South. Lakini je, kipindi cha miaka 6 nyuma tungeamua kukaza na kitu ambacho tunakiamini, na uhakika hata na sisi pia tungekuwepo hata mwaka huu pia.
Kweli.
Kwa sababu unapelekwaje kule unapelekwaje vitani na bendera nchi nyingine?
Ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Swali jingine brother, umekuwa ukijipa AKA ambazo zinashtua.
Mimi AK zangu wananiitaga watu tu. Kuanzia mzee wa commercial people.
Hizo sawa tu.
Mzee, master, mshikaji wangu mwingine.
Master, mzee, hizi El Chapo na nini na nini.
El Chapo P-Funk huyo.
Mbona
Huyo ni P-Funk sasa. Yaani kama zee, naweza kusimulia story ya zee ndio utacheka kwa nini waliita zee. Huyo ni Makochali. Kwa ukiingia studio, ukienda pale sasa unajua watu wanakuwa watu wengi wengi pale wamekaa. Sasa unaweza kukuta sometimes wana swali au wana ubishi fulani ambao unahitaji solution. Ndio wakiniona naingia, wanasikia Marco, wanasikia mzee fulani kaingia. Kwa hiyo mzee unaenda pale unatoa madini, unatoa madini, sasa inafika time ukasema wewe sio mzee, wewe ni mzee. Kwa hiyo ndio ikabakiaga hapo. Na kutokana na of course yani mimi nakuwaga napenda kujifunza vitu vingi, sio kwamba kwenye muziki. Mimi naweza kuongelea hata mambo ya unajimu huko, au sijui kilimo cha sijui ufugaji, yaani unajua jua vitu vingi, unajua. Kwa hiyo walikuwa hata topic yote na mimi mwenyewe naweza nikachangia na nikawa ni fact.
Kaingia ukaigusa pale watu wanasema
Kwa hiyo bana sasa huyu sio mzee, ili ni zee. Zee fulani.
Ulimuita P-Funk, kwa nini amekupa hiyo jina la Chapo?
La Chapo. Chapo. Kuna siku zamani hata watu wamjui Chapo ni nani. Hiyo sijui 2010, 11 hapo. Alikuwa ananionyesha story za Chapo kwenye internet. Yaani kama kuna room wakati ule enzi za BBM hizo.
Sawa sawa.
Kuna room yake moja na mahela mengi mno. Sasa bana ya Chapo, of course nilikuwa namjua kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo, Chapo Chapo ndio ikaanziaga hapo. Lakini sio kwa nani nyingine. Yaani sio kama labda maana baada hapo sasa naona wasanii kibao wanatoa nao nyimbo zinaitwa El Chapo. Baada ya alipotoroka tu jail basi ndio ikawa shida. Kila mtu anajifanya El Chapo.
Noma sana bro. Shukran kwa time yako, na hii ni Bongo Project.
Ndio.
Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Jina ni moja tu, Bongo underscore project. Halafu huko YouTube tufuate kwa jina la Bongo Project. Utaweza kuona video zetu nyingi na unaweza kucomment, like, lakini pia tunaomba uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu na unaweza ukashare chochote kile ambacho uko nacho. Leo hii ni zamu ya Master AY Ambwene Yesaya.
Yeah.
Msanii mkongwe sana na ameweza kufanya vizuri kwa vibao vingi, lakini pia aliweza kugusa tasnia ya Bongo Movie na kuweza kufanya vizuri pia, na mpaka sasa hivi kama ulivyomsikia tunasubiri movie ambayo ameifanya nchini Marekani iweze kuachiwa, lakini pia na mipango mingine kwamba huenda huko mbeleni akaweza kufanya issue za movie pia ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo anafanya kama jukumu sasa. Brother, tuna segment moja inaitwa Mdondoshe. Na hii Mdondoshe ipo kwa ajili ya msanii kutuambia ni nani angependa afike kwenye meza ya Bongo Project. Ni msanii gani mwingine yeye angependa tufanye naye mahojiano, lakini anapotuambia ile kitu kunakuwa na kastori kadogo sana kuhusu ule msanii ambako yeye huenda kanamfurahisha au kititukia kitu fulani kwa kujua kwa yule msanii. Yes.
Hapa kumleta msanii je, ambaye nimemuinspire yeye kurap labda au
Ni sawa, ni yeyote ambayo yupo kwenye kizazi fulani cha nyuma, lakini
of course, sababu vijana wangu wako wengi nimewainspire.
Wapi?
Labda Fidi. Mleteni Fidi. Sababu bila mimi kuanza kurap sijui angekuwa yuko nani huko. Buzurugwa huko.
Angekuwa anauza mitumba lango na mwanae Raro.
Huko na naye kuna washikaji zake kibao na wajuaga kule.
Kwa nini Fidi umetoa?
Ndio maana hata ile hata na picha naye moja ambayo picha ni ya zamani kwaga na dreads, tuko CCM Kirumba, ndio ilikuwa hiyo siku mshua kavuta.
Oh.
Sasa wakati kijana tumjui kaja kaniomba picha kapiga naye kweli serious. Yeye atakagi lakini naombeaga yeye. Nikamwambia hata body language kati ya mimi na nani kaomba picha.
Kwenye picha vinaonyesha vile.
Wewe utafute hiyo picha tu. Wewe andika tu AY feed kwenye Google. Ndio tumesimama kwenye uwanja wa mpira. Ndio. Sasa I think kwanza ana vitu vingi vya kuongea naye pia. Kwa hiyo
Ndio.
Naamini maongezi naye yatakuwa ni mazuri.
Sawa, tunashukuru kwa hilo.
Yeah. Yeah.
Kusema kuhusu Fid Q, haikukushtua kusikia amepiga piano?
Kiukweli aliniuliza bana hapa vipi? Nikamwambia mimi sina neno. Anasema haiwezekani, lazima useme neno. Nikasema sisemi. Kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Siwezi kutoa maoni kuhusu nani yake, sitaki. Yeye aliamua kufanya hivyo na ameona alichokifanya labda ni cha msingi au sio cha msingi.
Kuhusu yes.
Basi ila mimi sikutaka kuchangia na sitaki kuchangia, na mpaka leo anahitaji maoni yangu na mimi sitaki kuchangia mpaka sasa.
Na ulichomwambia ni fresh.
Nilimwambia mimi sina la kuchangia.
Hapo sawa, wewe sina mchango wote.
Sije nikachangia ikawa tafrani au nikachangia akaendeleza zingine zaidi.
Lakini ndo meneja wako bwana.
Mimi ndo na manage.
Fili mbona atuambia yeye ndo manager bwana.
Yule saa ajipakazia tu yule, ajitengenezea CV.
Bwana brother, tunashukuru sana kwa time yako, lakini hapa tuna maswali matano mafupi sana ambayo haya yapo kwa ajili ya sponsor wetu.
Haina noma. Sawa sawa.
Anapenda kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwako. Swali lake la kwanza ni kwamba ni safari gani ambayo kwako ilikuwa ni best trip kwa hapa ndani ukiwa na washikaji zako?
Kwa hapa ndani nilikuwa na shikaji zangu
Kama ni washikaji zako, kama ulikuwa na familia.
ziko nyingi, lakini labda hii moja ambayo tuliendaga Mbeya. Mimi kuna mshikaji wangu anaitwa Peter Kilinda, kuna mshikaji wangu anaitwa Edwin. Alafu tukawa tumeenda show Iringa, tukamkuta Sheta, tukatoka na Sheta tukaenda naye Mbeya.
Ndio.
Kufika Mbeya, kwa kuna maseke fulani Sheta wana kama wanamjeusha yeusha hivi, ikabidi tuwakazie jamaa fresh, wakamaliza.
Ndio.
Wakataka kurudi, unajua kutoka kwanza, ngoja nianzie hapa. Nilitoka Arusha nikaja Dar, kesho yake nikaenda Iringa na washikaji hivyo, nikaenda Mbeya. Mbeya mbali kurudi Dar. Unaona huo uchovu wake?
Kitambo.
Tumeunganisha hapo. Mbeya kurudi Dar. Nakumbuka Sheta yani alikuwa anabadilisha mikoa, alikuwa nusu akalie kichwa yani. Maana alikuwa ashakaa mikaa yote. Na nilipofika Dar usiku wake nikaenda California. Ndio nikagundua kuna jinamizi alafu kuna uchovu. Kwa sababu mpaka nimefika California nilikuwa kama kuna mtu ananikaba hivi.
Sawa sawa.
Sasa huku jamani, huku jinamizi tena jinamizi gani?
Tunashika mpaka huku.
Ndio nikagundua sometimes ni uchovu uliopitiliza kabisa. Yeah.
Sawa. Swali jingine ni kwamba ukiwa kwenye gari na safari zako, unadhani unaweza wasanii gani ambao unaweza ukawaachia wakawa ni kama ma DJ kwenye gari yako, wakawa wanachagua ngoma za
Basi huwezi amini mimi sisikilizagi muziki kwenye.
kwenye gari?
Huwezi amini. Nilikuwa nasikizaga zamani lakini sasa hivi sisikilizagi, yani muziki kwenye gari. Mara nyingi sisikilizi. Natumiaga huo muda kufocus zaidi.
Okay.
Yeah, lakini kiukweli na niko na sound system kubwa kabisa lakini sisikilizagi muziki.
Unakuwa Okay. Na wakati huo okay, ndo usikilizi tena.
Nikiwa nyumbani naweza kusikiliza.
Na unadhani pia ni wasanii gani ambao unaweza ukawaachia wakawa
Inategemea na watu na vibe gani kiukweli. Kila mtu ana vibe zake. Sababu mimi sometimes naweza kasisikiliza hip hop, nasikiza Latin music, naweza kusikiliza jazz. Unaona? Au naweza kusikiliza yani tofauti tofauti, bongofleva, inategemea.
Sawa.
Kwa hiyo ni mchanganyiko, so mtu yote akiwa na vibe kali basi poa.
Okay. Kwa wasanii ambao wapo sasa hivi wa muziki, hususan dada zetu hawa, tunasema ni passenger princess. Yupi ambaye unaweza ukaenjoy naye kwenye safari?
Kwa kwenye kusikiliza,
Kuwa naye safarini kwa the way.
kupiga na story nini? Mtu ambaye tukikaaga tunaongeaga na story haziishi. Rosary, Mimi Mars. Na mnaweza mkakaa mnachekeshana hapo hapa hadi Arusha.
Unafanya shows za vipindi vipindi vya TV na kuandaa.
Jua TV zenu. Tumesimama kidogo kwa sababu tunataka kurebrand tena. Baada ya hapo tutaanza kurudia.
Okay. Sawa sawa.
Lakini tushafanya mkasi, ngazi kwa ngazi, siasa za siasa na zingine.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Vimekuwa ni vipindi bora sana vya burudani na tunashukuru kwa mchango wako pia kwenye tasnia ya habari, sababu umeweza pia kuigusa.
Sahihi kabisa. Sawa sawa, nashukuru.
Kwa heshima ya Bongo Project, kwanza naomba nikukabidhi t-shirt moja ambayo hii Ni ya kwako.
Okay. Sawa sawa.
Sisi tunaomba tu share hichi tulicho nacho kipokee.
Nashukuru.
Tunashukuru kwa kuweza kufika kwenye meza yetu siku hii ya leo.
Sawa sawa.
Tumeweza kujifunza mengi kutoka kwako na umetuheshimisha pia kwa kutupatia muda wako na kuweza kufika eneo hili.
Sahihi kabisa. Yeah, okay. Bana, shukrani sana kwanza. Na bado nilikuwa naona labda ni stories zinaweza zikaendelea nyingi, lakini kutokana na muda na vitu kama hivyo tunaweza tukarudi next time. Tulikuwa hapa leo au sio kwenye Bongo Project. Mimi ni AY mzee wa commercial. Shukrani sana. Kama mnavyoona nishapata belo langu ili hapa au sio? Ili filikio alipati. Ciao ciao.